Ndani sasa hapa namtafuta mkurugenzi wa Hope Sound. Humu ndani naingia na popote alipo mimi nitamuwinda. Habari njema ni kwamba huyu hapa mkurugenzi wa Hope Sound, hebu achana na mimi. Ya, hii ni Hope Sound na kama ambavyo umefuatana nami toka tulikotoka, tupo katika kanisa la PAG Nyahingi na hapa ndani ndo tumetoka kukitibua sio muda mrefu. Sasa hapa nipo na mkurugenzi wa Hope Sound, nataka kujua mawili matatu kutoka kwake, alafu na vitu vingine kama hivyo. Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina sana.
Hongera na kazi ya Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Binafsi umeionaje ibada ya leo na wewe binafsi umejisikiaje kuwepo hapa?
Ya kwanza namshukuru Mungu sisi kuwepo hapa, imekuwa ni mapenzi ya kwake Mungu, na ibada kwa kweli imekuwa nzuri. Tumemuona Mungu akiwahudumia watu wake, imekuwa na utofauti mkubwa, watu wamemsifu Mungu kwa hali ya juu, viwango vya juu, lakini pia tumeweza kuhudumu kwa njia ya neno. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, na kilichonibariki zaidi ni kugundua kwamba miongoni mwetu katika kikundi tuna watumishi wa kila aina. Kwa hiyo hilo nimebarikiwa nalo sana.
Tuna watumishi wa kila aina miongoni mwetu. Sasa Mungu anaendelea kututumia kwa vitu tofauti tofauti. Sio kuhubiri tu na kuimba, lakini hata hapo nje vijana wametoka kupiga posho moja ni hatari sana. Mungu amewatumia pia vijana. Labda mkurugenzi, wewe unawazungumziaje vijana wako kwenye eneo la hii mambo ya posho?
Kwa kweli mimi ninafurahia sana na ninawapenda vijana wangu sana sana, na ninamshukuru Mungu kunipa hiki hawa vijana, maana ni asset kubwa sana katika ufalme wa Mungu. Na ukiangalia tu kwamba wanavyojituma, labda tu nimwambie ndugu mtazamaji kwamba kikundi cha Hope Sound sio kikundi cha kufika sehemu na kukaa na kustarehe, kwamba wameitwa kwamba ni wa kuja kuhudumu tu, ila sisi ni kikundi ambacho kikifika sehemu kinashambulia kweli kwenye sekta zote, hata kama ni sekta za ndani. Tukikuta sehemu nyinyi wenyeji mmekaa hamjajielewa, wale wana take over. Kwa hiyo nimefurahi kwamba vijana wamekuja wame take over kila sehemu, kuanzia jikoni, wapi. Kwa hiyo nimefurahi na ule moyo wao wa kujitoa ambao wanao.
Amen. Nashukuru sana. Na soon tutakuwa Nairobi kwa kazi kama hii. Lakini sasa kabla tujafika Nairobi, labda mtumishi wa Mungu una kuahidi labda tunaweza tukapata labda pengine siku mbili tatu hivi labda.
Tuna hapa katikati kabla ya kwenda Nairobi, kwanza tu niwaambie tunamshukuru Mungu sababu ametupa kibali cha kuwa tunavuka boda. Sasa hivi huu ni mwaka wetu wa pili mipaka yani ya nchi ya Tanzania.
Boda ni mipaka, mtazamaji.
Tumekuwa tukitoka mara kwa mara, na mwaka huu tena tuna safari nyingine ambayo tunatoka mwezi wa 12 tarehe 3 tunatoka Nairobi. Lakini mwakani Mungu tena akazidi kutu expand, tutakuwa Rwanda.
Hatari.
Kwa hiyo na hapa katikati kabla ya kwenda Nairobi tutakuwa na huduma tofauti sehemu tofauti.
Mambo ni hivi.
Tuna huduma ambayo tunatarajia kwenda Nyegina nili panaitwa Butimba, tutaenda kufanya kule huduma, lakini pia tuna huduma ambayo tunatarajia kwenda kufikia vituo vya watoto yatima pamoja na magereza. Hapa sasa hivi tunashughulikia kuweza kujua utaratibu wa kupata vibali vya kwenda kufanya ibada na wale wafungwa, maana tunaamini kwamba si kila aliyefungwa anakosa, na hata wale waliokosa bado wanahitaji kujua neema ya Kristo. Kwa hiyo tunaangalia utaratibu kama tutafanyaje tupate chance tuwe tukafanya ibada pamoja na wao.